Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu katika imani, nimepewa na fursa ili niwatolee salamu. Amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu.
Amin.
Amin.
Kwa majina naitwa Muhabbab bin Sule ama jina maarufu Qarnain Junior. Tumetoka Goma tukija hapa Bukavu ili kutetea nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nasikitika sana maneno ya ndugu yangu ya kusema kuwa nabii mtakatifu wa Mungu Isa, yaani Yesu, eti hakuwa na dini ya Uislamu. Na kwa nini nisikitike? Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an 42:13, sharaa lakum minad-dini ma wasaa bihi Nuha, na tumekupeni sheria ya dini ile ile tuliyomusia Nuhu, wallazi auhaina ilaika, na tuliokufunulia wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama wasaina bihi Ibrahim, na dini hiyo Mwenyezi Mungu kahusia baba yetu mtukufu Ibrahim, wa Musa, na Musa kahusiwa dini hiyo. Lakini pia Mwenyezi Mungu hakukomea kwa hao tu, wa Isa na Yesu mtoto wa Maryam naye kahusiwa dini hiyo. Sasa vipi wewe Mkristo wa zama hizi za mwisho uje useme kwamba Yesu hakuwa na dini? Inaonekana ndugu yangu alisema asichokijua. Kumbe lazima nimsaidie, nimwonyeshe dini ya Yesu ni gani, na ndio swali la msingi. Baada ya kujua Yesu na manabii wote walikuwa na dini moja, ni dini gani hiyo? Bila shaka ni dini ya Uislamu, kwa sababu neno al-Islam ni katika lugha ya Kiarabu, katika lugha ya Kiswahili ni kunyenyekea amri za Mungu. Qur'ani 3:64, soma aya msomaji.
3:64 Sheikh Dhulqarnain, bismillahir rahmanir rahim.
Yeah.
Inasema wakikengeuka, inasema sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Wakristo, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Maana yake tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu,
Ah. Takbir. Meza mate msomaji. Kwa hiyo tumepata neno Uislamu katika lugha ya Kiarabu, katika lugha ya Kiswahili ni kufanya nini?
kunyenyekea.
Sasa je, Yesu alikuwaje? Mathayo 11:29.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. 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 Tulia msomaji. Yesu anasema tujifunze kwake kwa kuwa ni mpole na nani?
Na mnyenyekevu.
Na kule tulipata unyenyekevu ni katika lugha ya Kiswahili, katika lugha ya Kiarabu ni kufanya nini?
Uislamu
Kwa maana hiyo Yesu alikuwa na dini gani?
ya Uislamu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Kunja ngumi, kohoa kidogo, kohoa kidogo, tingiza, tingiza, takbir!
Allahu Akbar.
Mwenye anabisha aje hapo kwenye meza vitabu. Asalamu alaikum.
Wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.